TBC.
Wagunduzi nchini wameshauriwa kutumia teknolojia ya habari na mawasiliano katika kubuni na kugundua teknolojia mpya zitakazosaidia kutatua matatizo ya jamii pamoja na kukuza uchumi wa viwanda. Ushauri huo umetolewa jijini Arusha na mkurugenzi wa mawasiliano kutoka Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Clarence Ichwekeleza, wakati ujumbe kutoka wizara hiyo ulipotembelea mradi wa Tanza ICT. Mwandishi wetu Sechelela Kongola na taarifa kamili kutoka mkoani Arusha.
Mradi wa Tanza ICT uliopo katika shirika la uhandisi na usanifu wa mitambo jijini Arusha TEMDO, ambao umetembelewa na ujumbe kutoka Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano ili kuangalia namna unavyofanya kazi. Mkurugenzi wa mawasiliano kutoka Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Clarence Ichwekeleza amesema wanaangalia namna watakavyowasaidia wataalamu katika kuleta mabadiliko.
Kwa hiyo lengo letu la kuwa hapa ni kuangalia ni kwa namna gani mradi huu umeweza kusaidia kuendeleza wabunifu mbalimbali ikiwemo hawa wenzetu wa TEMDO, na wote mmeona kwamba wana kitengo cha incubation kwa ili wabunifu waweze kuendelezwa ili waweze kufikia ngazi ya kuwa wafanyabiashara wakubwa na hatimaye kusaidia nchi yetu, na hasa sasa hivi tunavyoelekea kuwa nchi ya viwanda, waweze kuchangia kwa kiasi kikubwa zaidi.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa shirika la TEMDO Kalutu Koshuma amesema TEHAMA imewasaidia wagunduzi kupata taarifa muhimu za ugunduzi na wengine toka katika nchi mbalimbali ili ubunifu wao uweze kufanikiwa na usijirudie.
Kwa kweli kwa sasa hivi, kwa miaka ya sasa au dunia ya sasa, hauwezi kuendeleza teknolojia kama hujatumia teknohama au ICT kwa Kiingereza. Inatumikaje hapa? Kwa mfano, hawa watu wabunifu au mainjinia wetu lazima waingie kwenye mtandao watafute ni wapi hizi teknolojia zimefanyika duniani, badala ya kurudia kitu ambacho labda wengine wameshakifanya. Kwa hiyo unaingia kwenye mtandao, una search na unapata dunia nzima wapi, na uko kwenye chumba chako na kompyuta.
Mbunifu wa teknolojia ya kutumia taka za mjini kutengeneza mkaa Adam Faraji amesema fedha walizopata kupitia mradi wa Tanza ICT zimewasaidia kubuni mashine ya kubadili taka za mjini kuwa mkaa unaotumika katika nishati mbadala, mradi ambao unatarajia kwenda sokoni na kuwanufaisha kiuchumi.
Kwa kupitia fedha tulizopata kwenye Tanza ICT kama nilivyosema, tumefanikiwa kuunda na kununua mashine za kutengeneza hizo zinaitwa briquettes, mchanganyiko wa taka mbalimbali ngumu za mjini kama vumbi la mkaa, kama sawdust, kama karatasi za maofisini. Na mradi wetu tumeshafanikiwa kutengeneza, tumeshafanya majaribio mengi na tumejihakikishia kwamba tunaweza tukafanya kibiashara.
Ubunifu ni nyenzo muhimu katika kuchochea ukuaji wa kiuchumi na viwanda kama ilivyo azma ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.